Hallelujah. Hallelujah. Oh, yeah, hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Oh, kwa Mwana Kondoo. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah kwa Mwana Kondoo aliyemwaga damu. Hallelujah. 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 The book of Luke chapter 1 verse 18.
Kitabu Luke 1:18. The Bible says, Zechariah asked the angel, "How can I be sure of this? I am an old man and my wife is well along in years." The angel said to him, "I am Gabriel. I stand in the presence of God, and I have been sent to speak to you and to tell you this good news. And now you will be silent and not able to speak until the day this happens, because you did not believe my words, which will come true at the appointed time."
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
ninaliinua na kulihimidi jina lako takatifu.
I exalt and honor your holy name.
Asante Bwana kwa ajili ya neno lako hili.
I thank you, Lord, because of your word.
Neno lako ndio uzima wetu.
Your word is our life.
Neno lako ndio nguvu yetu.
Your word is our power.
Neno lako ndio ufufuo wetu.
Your word is our resurrection.
Tamka neno moja tu
Speak only one word,
na maisha yetu hayatabaki jinsi yalivyo.
and our lives will not remain the same it is.
Neno lako ndio pumzi ya uzima.
Your word is the breath of life.
Tupulizie hii pumzi ya uzima
Breathe in us the breath of life
ili tukaweze kuishi tena katika matumaini ya kukutarajia wewe.
for us to live again in the hope of expecting you.
Neno hili ni pumzi yako Bwana,
This word is your breath, Lord,
ulilonena naye mtumishi wako Zakaria
that you spoke to your servant Zechariah
kupitia kwa kinywa cha mtumishi wako ile malaika uliyemtuma.
through the mouth of your servant, that angel that you sent.
Baba, nena nasi Mungu wa rehema.
Lord, talk to us, God of mercy.
Kuna watu wamekata tumaini.
There are people who are hopeless.
Watu wanaona kwamba hawawezi kuendelea tena.
They feel as if they cannot go on again.
Wameomba lakini wanaona hawaoni kitu kikitendeka.
They have prayed, but nothing is happening.
Wamekata tamaa.
They have lost hope.
Wamevunjika moyo.
They have despaired.
Hawajui wafanye nini.
They don't know what to do.
Kama vile Zakaria alivyotokewa na malaika
The way Zechariah, when the angel approached him
akapelekewa habari njema juu ya kujibiwa maombi aliyoyaomba,
and the good news was brought to him concerning the answer of the prayer he prayed for,
lakini yeye hakuamini.
by the way of believing, he did not believe
Yeye hakuamini na akawa bubu.
and he became dumb.
Bwana Yesu, neno hili likaponye, neno hili likakomboe, neno hili likamletea mtu tumaini
Lord Jesus, may this word heal. May this word deliver. May this word bring hope to someone
ya kupokea kile ambacho aliombea miaka mingi.
to receive As per what he has prayed for for many years.
Maana we Mungu ni Mungu mwaminifu.
Because you are a faithful God.
Chochote ulichoahidi utatenda kwa utukufu wako.
What you promise you shall do for your glory.
Kwa jina lako takatifu Yesu, nimeomba hata na kuamini.
In your holy name, Jesus, I've prayed and believed.
Mtu mmoja aseme amina ya nguvu.
One person to say a powerful amen.
Mtu mmoja aseme amina ya nguvu.
One person to say a powerful amen.
Hebu naomba usimame kwa miguu yako.
I ask you to raise on your feet.
Ninachokushauri ni kitu kimoja.
What I counsel is one thing.
Ukisikia ni wakati wa maombi, wacha kuketi chini.
If you hear it's time of prayer, do not sit down.
Akili yako iwe kwa Mungu.
May your mind be unto God.
Mawazo yako yawe kwa Mungu.
May your thoughts be unto God.
Umekuja hapa kumwabudu Mungu.
You've come here to worship God.
Kubali kile Mungu anachotaka ufanye.
Allow God to do whatever He wants you to do.
Maana kutii ni bora kuliko dhabihu.
Because obedience is better than sacrifice.
Unaweza ukaketi chini.
You can have your seat.
Tunataka kulisoma ama kwenda katika neno la Mungu.
We are going into the Word of God.
Muamini Mungu nyakati zote.
Believe in God in all seasons.
Muamini Mungu nyakati zote.
Believe in God in all seasons.
Sio kila nyakati zitakuwa nzuri katika maisha.
Not all seasons shall be good in life.
Yesu alipokuwa katika ulimwengu huu,
When Jesus was in the world,
alikuwa amelelewa na wazazi wake.
his parents took care of him.
Ikafika mahali pa yeye kujisimamia.
And it came to a point he could stand by himself.
Kile kitu cha maana alijua alizaliwa kwa makusudi ya Mungu,
The most important, he knew he was born as per the purpose of God.
ya kwamba alizaliwa kukamilisha mipango ya Mungu juu ya mwanadamu.
That he was born to accomplish the purpose of God unto man.
Ndio maana alipozaliwa katika dunia hii,
That is why when he was born into the world,
kuna kipindi Yesu alicheka
there was a season Jesus laughed.
na kuna kipindi ambacho Yesu alilia machozi.
And there is a season that he cried tears.
Kuna kipindi watu walimpenda
There is a season people loved him
kwa sababu ya kile kitu alichowafanyia,
because of what he did to them.
na kuna wakati walimchukia mpaka wakasema asulubiwe, hawamtaki.
And there was a time they hated him until they said he be crucified because they never liked him.
Walikubali wafunguliwe mwizi.
They agreed that the robber will be released
Na kumbuka, shetani ndiye mwizi.
and understand the devil is the thief.
Maana shetani hakuja ila kuiba, kuua na kuharibu.
Because he came to steal, to kill and destroy.
Wakamkataa yule mwenye haki
And they denied the righteous one
aliyewaponyea wagonjwa, aliyewafufulia wafu, aliyewatakasia wenye ukoma.
that healed their sick, that raised their dead, that sanctified the lepers.
Baada ya kuwatendea mambo haya yote,
After doing all these things to him,
wakasema hawamtaki tena, wakasema asulubiwe.
they said we don't want him anymore. They said let him be crucified.
Wakakubaliana na mwizi kuliko kukubaliana na mtakatifu wa Bwana.
They agreed with the robber instead of agreeing with the Holy One of God.
Lakini yeye hakuacha kumwamini aliyemtuma.
But he never stopped believing in the one that sent him.
Ndio maana ni vizuri kabisa kupenda kuishi kumtumikia Mungu kuliko kutumikia maisha yako.
That is why you shall live working for God and not working for your life.
Ndio maana unakuta kwamba huyu Zakaria alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni kuhani wa Mungu, alikuwa ameoa, lakini hakuwajaliwa kupata mtoto.
You find Zechariah, he was a servant of God. He was the priest of God. He had married, but he could not conceive a child.
Alikuwa ana ishu zake za kutopata watoto.
He had his own issue of barrenness.
Alikuwa mwaminifu mbele za Mungu,
He was faithful before the Lord.
hata Mungu alimshuhudia hivyo
Even people, God come to him that way,
ya kwamba hakuna mtu mwaminifu kuliko yeye.
that there is no faithful person like him.
Alimtumikia Mungu kwa uaminifu,
He served God faithfully.
lakini kuna kitu ambacho alikuwa anakihitaji na hajakipata.
But there is something he needed, but he had not gotten it.
Yeye alikuwa na ishu zake za kutopata watoto,
He had his own issue of barrenness.
lakini hiyo haikuwa ni sababu ya yeye kutomtumikia Mungu.
But that was not the reason of him not serving the Lord.
Na Zakaria alikuwa ni intercessor,
And Zechariah was an intercessor.
yeye alikuwa muombaji.
He was a prayer warrior.
Maana kama kuna kitu unahitaji lazima umuombe Mungu.
Because if there is something you need, you need to pray.
Maana Mungu alisema ombeni nanyi mtapewa.
Because he said, ask and it shall be given.
Na aliomba Na matarajio kwamba Mungu atampatia sawasawa na alivyoomba.
And he prayed expecting that God will answer as per his prayer.
Lakini miaka ikazidi kuenda
But years went on,
na akaendelea kuwa na tumaini ya kumwamini Mungu,
and he still kept the hope of believing in the Lord.
na mawazo yake akayatoa katika vitu mpaka akayaweka katika Mungu.
And he removed his thoughts from things and brought unto God.
Mara nyingine tunayaweka mawazo yetu kwa vitu kuliko kuweka mawazo yetu kwa Mungu.
Sometimes we put our thoughts into things more than God.
Mara nyingine unakuta tunaweka mawazo yetu kwa yale ambayo tunayafanya kuliko kuyaweka mawazo yetu kwa Mungu.
We put our thoughts on what we do more than God.
Kwa wakati mwingine tunaabudu vitu kuliko kumwabudu Mungu.
Sometimes we worship things more than God.
Zakaria akayatoa mawazo yake
Zechariah removed his thoughts
ya kwamba hataomba tena maombi ya mtoto,
that he no longer pray the prayer of a child.
akaanza kufocus kwa Mungu.
And he started focusing onto God.
Lakini kuna wakati aliomba maombi, alikuwa na uhitaji wa kupata mtoto,
But there was a time he prayed in need of a child.
na akaona kwamba si vyema mimi kila wakati kuwa nalipeleka ili hitaji mbele za Mungu.
And he saw it's not better all the time I take this request before the Lord.
Akaona hili jambo linaweza kuwa mtego mpaka niache kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
This thing can be a snare and make me not to worship God in truth and in spirit.
Akaachana na kuwaza habari za mtoto.
And he left thinking about the child.
Akaingia katika kumtumikia Mungu katika roho na kweli,
And he started serving God in truth and in spirit.
na akasahau kabisa kwamba kuna siku alishawahi kuomba mambo ya mtoto.
And he forgot about praying about the child.
Unaweza ukasahau, lakini Mungu hasahau.
You cannot forget, but God cannot forget.
Inategemea ni mbegu gani uliopanda katika ardhi.
It depends the type of seed you've planted on the ground.
Kuna imani nyingine ya katumani.
There is another faith of dwarfs.
Yaani unakuta kwamba kuna imani ya mbegu ambayo ukipanda baada ya miezi 3 na kula.
There is another faith of when you plant a seed within 3 months, you harvest it.
Unajua kuna mnyama anaitwa paka,
You know there is an animal by the name cat.
kuna panya, kuna umbwa, kuna mbuzi, kuna ng'ombe na kuna kondoo.
We have the rat. We have the dog. We have the goat. We have the cow and the sheep.
Katika hao wanyama
In all these animals,
wana majira yao ya kuzaa wanyama wengine.
they have their own seasons of bearing their young ones.
Mbuzi anaweza kuzaa hata mara 3 kwa mwaka.
Someone can even bear 3 times a year.
Panya anaweza kuzaa karibu mara 10 kwa mwaka.
A rat can bear even 10 times a year.
Kondoo anaweza kuzaa karibu mara 2 mara 3 kwa mwaka.
And sheep can bear 2 or 3 times a year.
Ng'ombe anaweza kuzaa pengine mara 2 ama mara 1 kwa mwaka.
A cow can give birth once or twice a year.
Na unakuta kwamba katika hao wanyama wanaozaliwa,
And you find among the little ones,
wanazaliwa kwa wengi lakini hawana value.
they are being born many, but they have no value.
Lakini kuna mnyama mmoja dunia hii
But there is one animal in the world
akipata ujauzito anaweza akabeba ujauzito karibu miaka,
that when he conceives, he can carry the baby for many years.
lakini anapozaa huyo mtoto
But when she gives birth,
hata watu wa wildlife wanamtunza huyo mtoto.
even the wildlife group takes care of the baby.
Kuna wanyama wakizaa watoto unakuta wanalindwa kuliko mbuzi.
Some animals are taken good care of when they bear kids.
Ndovu anapopata ujauzito
When an elephant conceives,
anatunzwa sana.
he is protected a lot.
Siku akizaa katoto
The day he gives birth to a young one,
hazai katoto kama panya,
he doesn't give birth to a baby like a rat.
anazaa mtoto kama mbuzi ama kama ng'ombe.
He gives birth to a child like a cow or a cat.
Na hata inajulikana kwamba kuna ndovu aliyezaa.
And it is known that an elephant gave birth.
Hakuna mtu anayefuatilia panya akizaa,
Nobody follows a rat when it gives birth,
maana panya na roho ya uharibifu.
because it has the spirit of destruction.
Hakuna mtu ako interested akiona mbwa amezaa,
There is nobody follows a dog when it gives birth,
maana hata mambwa yanazaa barabarani huko.
because even they give birth on the road.
Lakini simba anapozaa hata hesabu yake inajulikana.
But when a lion bears, even it is being counted.
Kuna wanyama wamechukuliwa ni wa maana zaidi kuliko wanyama wengine.
More animals are more important than others.
Ninaporudi katika imani,
When I come back to Faith,
Kuna mtu ambaye amepewa kitu kizito,
someone has been given something big.
anaweza kukaa kwa muda mrefu,
He can stay for a very long time,
lakini siku muujiza unapotokea watu wanaanza kushangaa.
but the day a miracle comes, people started getting surprised.
Sasa Zakaria yeye alikuwa na mbegu ya kuchukua siku nyingi,
And Zechariah, he had the seed of taking longer time.
lakini kilichozaliwa
But what was given birth to
hakikuwa kitu cha kawaida.
was not a usual thing.
Ninatangaza katika jina la Yesu, mambo yasiyo ya kawaida yakatendeke kwako.
I declare in the name of Jesus, unusual things to happen in your life.
Ukiwa na imani isiyo ya kawaida,
When you have unusual faith,
utapokea miujiza ambayo si ya kawaida.
you shall receive unusual miracles.
Ukiwa na imani ya kawaida kawaida, utapokea vitu vya kawaida.
When you have usual faith, you shall receive usual things.
Zakaria akatoa akili yake,
Zechariah removed his mind.
hakuomba tena kuhusu kupata vitu vya mwilini,
He never prayed of obtaining fleshly things.
aling'ang'ania vitu vya kiroho.
He fought for spiritual things.
Alianza kutafuta vitu vya kiroho,
He started seeking spiritual things.
akaendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
He kept on working in faithfulness.
Hata kama watu walisema hana mtoto,
The people said he's childless.
yeye haikuwa business yake.
It was not his business.
Yeye aliweka akili yake kwa Mungu.
He put his mind unto God.
Imani yake ilikuwa ni kwa Mungu.
His faith was on Jesus.
Tumaini lake ilikuwa ni kwa Mungu.
His hope was in God.
Biblia inasema ya kwamba wakati alipokuwa akiendelea kumtumikia Mungu,
The Bible says, as he was serving the Lord, beloved,
wapendwa, endelea kumtumikia Mungu bila masharti aina yoyote.
keep serving the Lord without every restriction.
Kuna watu wana tabia ya kusema, Mungu ukinibariki ndio nitakutumikia.
There are people with habits that if God you bless me, I shall serve you.
Wewe ni jambazi, wewe hauna Yesu, unamtumikia bila chochote, na watu watakuja kuona kuinuliwa kwako.
You are a thug. You don't have Jesus. Yes, serving him with nothing. And people will see you rising.
Wakati unapomtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu atakuja kudhihirisha uaminifu wake.
When you serve God in faithfulness, God will manifest his faithfulness.
Zakaria akamwangalia Jehova,
And Zechariah looked unto God.
lakini kuna maombi aliomba miaka 20 iliyopita
But he prayed 20 years ago.
na akasahau kwa yale maombi.
And he forgot the prayers.
Wacha nikwambie, mbegu ya maombi haifi.
Let me tell you, the seed of prayer do not die.
Kuna wakati itafika, itakuwa kama surprise kwako, na kile Mungu atakachofanya kwako, nakwambia watu watabaki kishangaa.
There is a time it shall come to pass that it shall be like a surprise to you. And what God will do unto you, people will remain surprised.
Endelea kumwamini Mungu katika nyakati zote.
Keep on believing unto God in all seasons.
Usimpende Mungu kwa majira tu, tena majira ya mazuri.
Do not love God in season, in season of goodness.
Ikifika majira ambayo si mazuri,
When season of tough times come,
hata ibada huna haja nayo.
you are not even in need of fellowship.
Ni mtu akupenda kutiwatiwa moyo,
You just need to be encouraged all the time.
ni mtu akupenda kubembelezwa bembelezwa kumwabudu Mungu.
You love to be told to worship God.
Yaani bado ni mtu ambaye unategemea tegemea kwanza mazuri ndio mwabudu Mungu.
You depend on the good things for you to worship the Lord.
Wewe umwabudu Mungu siku zote,
Worship the Lord all the time.
umtumikie Mungu siku zote.
Serve the Lord all the time.
Neno la Mungu linasema Zakaria alipokuwa anamtumikia Mungu kwa uaminifu,
The word of God says, when Zechariah was serving God faithfully
wala mawazo yake yako kwa baraka,
and his mind was not on blessing,
mawazo yake yako kwa Mungu mwenye baraka zote.
his thoughts were unto God who has blessings.
Mungu, neno lako lisema kwa Israeli hakuna tasa wala uharibikaji wa mimba.
The word of God says, in Israel there is no barrenness or abortion.
So mimi nimekuomba, na kama utaenda kinyume cha neno lako ni wewe,
I've prayed unto you, and if you shall go against your word, it is you.
lakini mimi najua Mungu ni mwaminifu.
But I know God is faithful.
Unalifuatilia neno lako kapate kulitimiza.
He follows your word to accomplish it.
Wakati alipokuwa anamtumikia kwa uaminifu,
As he was serving the Lord faithfully,
sio kwa manunguniko, sio kwa kulalamika, si kusema kwa nini Mungu hajanitendea.
not by complaining, not by complaining, not by not saying, why did it God do it for me?
Watu wanasema Usiende na watu wanavyosema.
People are saying, Do not go as what people are saying.
Enda na kile ambacho Mungu anasema.
Go by what the Lord is saying.
Enda kwa kile ambacho Mungu anasema.
Go by what God is saying.
Neno la Mungu linasema hivi: wakati alipokuwa anaendelea kumtumikia Mungu
The word of God says, as he kept on serving the Lord
tena kwa uaminifu, alipokuwa kwenye madhabahu, alipokuwa katika nyumba ya Mungu, neno la Mungu linasema sio nabii alikuja, sio mwanadamu alikuja, Mungu alituma malaika kutoka mbinguni.
and in faithfulness, as he was on the altar, as he was in the house of the Lord, the Bible says, not a prophet that came, not a man that came, God sent his angels from heaven.
Malaika Gabrieli akatumwa kwa Zakaria alipokuwa anamwabudu Mungu, alipokuwa anamtumikia Mungu kwa uaminifu, malaika akatumwa.
The angel Gabriel was sent to Zechariah as he was worshiping the Lord, as he was serving God in faithfulness, and the angel was sent.
Na Zakaria alipomwona malaika
And when Zechariah saw the angel,
akawa na uoga, akawa na fadhaika, maana maisha yake hajawahi kutokewa na malaika.
he became frightened. He became worried because on his life, and the angel has never come to him.
Wapendwa, malaika wapo, na ni ombi langu mwaka huu kwa uaminifu wako Mungu akatumane mtu atakayekuletea habari njema ya kujibiwa maombi yako katika jina la Yesu.
Beloved, there are angels, and it is my prayer this year, as per your faithfulness, may God send a person who shall bring good news so that your prayers are answered in the name of Jesus.
Haijalishi uliomba miaka mingapi,
It doesn't matter the longer the prayers,
lakini wakati Mungu anapoenda kwa rekodi yake,
but when God goes to his record
Mungu anapoanza kuwajibu watu, naomba uwe mmoja wa kujibiwa,
and when God starts to answer people, may you be among the first to be answered.
uwe mmoja wa kukumbukwa, uwe mmoja wa kujibiwa.
May you be among the people that be answered. May you be among the answered ones.
Mungu akupatie mahitaji ya moyo wako
May God grant you the desires of your heart
ili furaha yako ikapate kukamilika.
for your joy to be fulfilled.
Alipokuwa akimtumikia Mungu, wana wa Mungu,
As he was serving the Lord, the sons of God,
haukuzaliwa ujitumikie.
you are not born to serve yourself.
Ndio maana Biblia inasema hivi,
That is why the Bible says,
mahangaiko na kuhangaika
troubles and tribulations
na shughuli za kila siku
and the needs of every day
huwafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
makes men to forget their God.
Wewe unafikiria ni baraka unazozitafuta,
You think you are seeking for blessing,
kumbe kuna ufalme fulani umekulazimisha ya kwamba hautakuwa na wakati wa kumwabudu Mungu.
and yet there is a certain kingdom that has forced you not to have time to worship the Lord.
Kuna ufalme wa nguvu za giza unakuonyesha kwamba ukitoka tu hutabarikiwa.
There is a kingdom of darkness that shows you when you leave, you shall not be blessed.
Hivyo unakosa kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
You fail to serve God in faithfulness.
Baadaye unatumikia vile vitu ambavyo kwa faida yako.
Let you serve things on your own benefit.
Yaani unaanza kutumikia vitu ambavyo vinakuletea faida wewe,
You start working on things that benefit you.
vitu ambavyo baada ya maisha haya hutaviona tena.
Things that after this life you shall see them no more.
Na ukumbuke pale mbele kuna uzima na kuna jehanamu.
And remember, thereafter there is life and hell.
Na watu hawataki kuhubiriwa habari za jehanamu,
And people do not want to hear the message of hell.
hawataki kuhubiriwa habari za moto.
They don't want to be preached the word of fire.
Wanataka kuambiwa kwamba utabarikiwa,
They want to be told you shall be blessed.
utanunua gari, utajenga nyumba.
You shall buy a car. You shall build your house.
Wacha nikwambie, fanya bidii ndani ya Yesu Kristo na Mungu atakupatia haja ya moyo wako.
Work hard inside Jesus Christ, and God will grant you the desires of your heart.
Yesu mwenyewe akasema, itamfaa mtu kitu gani kuupata ulimwengu wote na kuukosa uzima wa milele?
Jesus himself said, what will it benefit a man to get the whole world and to miss eternal life?
Akasema katika neno lake, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake,
He said in his word, seek first the kingdom of heaven and its righteousness,
na haya mengine yote mtazidishiwa.
and other things shall be added.
Ukikosa kuwa na ufalme wa Mungu ndani yako,
If you lack the kingdom of God in you,
una ufalme wa shetani unaotawala ndani yako.
there is a demonic kingdom that operates in you.
Zakaria akayatoa mawazo yake kwa vitu, akayaweka mawazo kwa yule anaye vitu.
Zechariah removed his thoughts to people and put it in that person that has everything.
Na wakati alipokuwa kwenye ibada,
And when he was in the service,
alipokuwa anamwabudu Mungu, akiwaombea watu wengine, akizipeleka hoja za watu wengine,
as he was worshiping the Lord, praying to other people, taking the request of other people,
kilichotendeka ni nini?
what happened?
Malaika akashuka, mjumbe kutoka kwa Mungu
The angel came down, a messenger from the Lord,
akaja kwa ile madhabahu akiwa amesimama mkono wa kuume,
and came to the altar, standing in the right hand,
akamwambia Zakaria, maombi yako yamejibiwa.
and he told Zechariah, your prayers have been answered.
Akashindwa ni maombi yapi?
He was worried what prayers?
Ni yale naombea watu
The ones that have been praying to people,
ama ni maombi gani ambayo yamejibiwa?
or what sort of prayers have been answered?
Akamwambia mke wako Elizabethi, mke wako Elizabethi atapata mtoto, atakuzalia mtoto, na kwa jina utamwita Yohana.
And he told Elizabeth, your wife Elizabeth shall conceive a child, shall bear you a son, and by the name will be called John.
Kila muujiza wa Mungu unapewa jina lake.
Every miracle of God is given its name.
Wewe hata ukiupatia jina,
Even if you are given a name,
ndio maana hawezi kuishi.
that is why it cannot live.
Kuna mahali ukisoma
There is a place when you read,
unakuta kulikuwa kuna mang'ang'ano
you find there was struggle
juu ya jina la John.
concerning the name of John.
Wengine walisema wakapropose aitwe Zakaria,
Others proposed Zechariah, the name of his father.
jina la baba yake. Tutasoma hapo chini tu ili uelewe.
We shall read down there for you to understand.
Kuna watu wanang'ang'ania kukupatia majina,
There are people struggling to give you names,
lakini hayo majina yamebeba spirit ya maroho yao.
but the names are carrying the spirits.
Maana kila jina linabeba roho.
Because every name carries a spirit.
Ndio maana majina mengi uliopewa
Because the many names that you are given
yanabeba maroho ya jina ya yule mtu uliyepewa.
is carrying the spirit of the person you are named after.
Hiyo hasira ulio nayo ni hilo jina ulilopewa ya yule mtu.
The anger issues you have, it is the name you are given of that person.
Hiyo chuki ulio nayo ni jina ya yule mtu uliopewa.
That hatred that you have is the spirit of the person you are named after.
Huo uongo ulio nao ni jina ya yule mtu uliopewa.
The lies that you have, it is the name of the person you are named after.
Kila jina limebeba maroho yake.
Every name carries the spirit.
Ndio maana watu wakawa wanang'ang'ania kumpatia jina.
And people struggle to give the name.
Angepewa jina la Zakaria,
And Zechariah,
kama angepewa jina la Zakaria,
if he could be given the name of Zechariah,
nakwambia angebeba spirit ya utasa,
he could have carried the spirit of barrenness.
maana baba yake na mama yake alikuwa ni matasa,
Because both parents were barren.
lakini akabadilishiwa jina.
But his name was changed.
Zakaria alipoambiwa juu ya mke wake atapata mtoto,
When Zechariah was told his wife would conceive,
kwanza akashangaa, akamwambia yule malaika aliyetumwa,
he was amazed. And he told the angel sent to him,
wewe unamjua mke wangu kweli?
do you know my wife?
Unajua miaka aliyo nayo?
Do you know the ears that he has?
Wewe unajua miaka yangu kweli?
Do you know my ears?
Mke wangu ni kikongwe,
My wife is old.
miaka yake ya kupita watoto imepita.
His ears to conceive are past.
Kile tunachongojea ni Bwana atuchukue.
We are waiting for the Lord to take us.
Tulikuja hatuna kitu, tutarudi hatuna kitu.
We came with nothing, we shall go back with nothing.
So hajatupatia kitu,
He has not given us anything,
lakini tutaendelea kumtumikia tu.
but we shall keep on serving him.
Wewe usituletee neno la matumaini ambayo haiwezekani.
Do not bring us the word of hope that is impossible.
Tumekaa miaka yote.
We have stayed for all these years.
Mimi mwenyewe kama Zakaria, mimi ni mzee, mke wangu ni kikongwe, siku zake hakuna tena.
Me as Zechariah, I am old. My wife is of age. There is no more, her days are no more.
Hizo ni siku zako, lakini kuna siku za Mungu zinakuja kwako.
Those are your days. But the days of God are coming to you.
Kuna siku za Mungu zinakuja kwako,
The days of the Lord are coming to you.
na siku za Mungu zikija kwako zinakuja na mabadiliko, zinakuja na mabadiliko.
And when the days of the Lord comes, shall come with changes. Shall come with changes.
Utauona ukuu wa Mungu.
You shall see the greatness of God.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise be to the Lord.
Inamaanisha nini?
What does it mean?
Zakaria
Zechariah
hakuamini
Did not believe.
Mungu akamfanya kuwa bubu.
And God made him to be dumb.
Akasema utakuwa bubu
And he said, you shall be mute
hadi mambo haya yatakayotimia.
until when these things will happen.
Unakuta kwamba Mungu alikuwa ana prophesy juu ya kitakachozaliwa.
God was prophesying upon what was to be given birth to.
Alikuwa anatabiri kuhusu kitu, mtu ambaye atakuwa na maisha mazuri.
He was prophesying on someone who was to have a good life.
Lakini ukiangalia Zakaria, pamoja kwamba ni kuhani mtumishi wa Mungu, lakini hakuamini hayo maneno.
And though Zachariah was a priest and a servant of God, he did not believe.
So unaweza kumtumikia Mungu ambaye tena mara nyingine humwamini.
You can serve God that you don't even trust.
Maana alimtumikia Mungu, lakini ilipofika wakati wa kutendewa hakuamini hilo neno.
He served God, but when it comes to the time of receiving, he never believed the words.
Kwa lugha nyingine ni kwamba sasa yeye alitosheka na hayo maisha.
In other words, he became comfortable with the life.
Akasema hata nisipopata hakuna shida.
He said, even if I'll not get, there is no problem.
Lakini Mungu alijua makusudi aliyo nayo juu ya Zakaria na mke wake.
But God understood his purpose on Zachariah and the wife.
Ndio maana akasema ana mipango mizuri juu ya maisha yako.
And that is why he said, I have good plans upon your life.
Ana mawazo mazuri katika maisha yako.
He has got good thoughts towards you.
Mawazo mazuri sio mabaya.
Good thoughts and not evil.
Mawazo ya kukuendeleza, kukufanikisha katika siku zako za usoni.
The thoughts to prosper you in your near future.
Huo ndio mpango na mawazo ya Mungu kwa maisha yako.
That is the plan and the thought of God unto your life.
Kwa yule ambaye atamwamini na kumtumikia na kuwa focused kwake.
The one that shall believe, serve him, and being focused to him.
Zakaria
Zachariah
alipokea unabii.
received the prophecy.
Unabii unapatikana mstari wa 15.
This prophecy is in verse 15.
Jinsi ya kwanza, jambo la kwanza, jinsi Zakaria alivyokuwa
The way Zachariah was
na vile ambavyo Zakaria Mungu alivyomfanya.
and the way God did to Zachariah.
Hebu tuanze tu mstari wa 5, chapter 1 inasemaje?
Chapter 1 verse 5. In the time of Herod, king of Judea, there was a priest named Zachariah, who belonged to the priestly division of Abijah. His wife Elizabeth was also a descendant of Aaron. Both of them were righteous in the sight of God, observing all the Lord's command and decrees blamelessly. But
But
they were childless because Elizabeth was not able to conceive, and they were both very old. Once when Zachariah's division was on duty, and he was serving as priest before God, he was chosen by Lot, according to the custom of the priesthood, to go into the temple of the Lord and burn incense. And when the time for the burning of incense came, all the assembled worshippers were praying outside. Then the angel of the Lord appeared to him, standing at the right side of the altar of incense. When Zachariah saw him, he was startled and was gripped with fear. But the angel said to him, "Do not be afraid, Zachariah. Your prayer has been heard. Your wife Elizabeth will bear you a son, and you are to call him John. He will be a joy and delight to you, and many will rejoice because of his birth.
hebu rudia mstari wa 14.
He will be a joy and a delight to you, and many will rejoice because of his birth."
Kuna miujiza mingine Mungu akileta kwako
There is a certain miracle when God brings to you.
inaleta furaha kwa maisha yako.
It brings joy into your life.
Na kuna vitu vingine unavyovipata wewe mwenyewe
And then some things that you obtain by yourself
vinakuletea stress katika maisha.
that brings stress in your life.
Ukiangalia magonjwa mengi ambayo yako ndani ya watu
When you see it, many diseases inside people,
yanaletwa kwa sababu ya vile vitu wanavyovitaka wenyewe.
and they are brought by what they need by themselves.
Ndio maana baraka za Mungu haziambatani na uchungu.
That is why the blessings of God are not accompanied by pain.
Alipokuwa anatabiriwa juu ya kupata mtoto kwa jina John,
As he was being prophesied on conceiving the baby by the name John,
akaambiwa mtoto huyu ataleta furaha.
he was told, this child shall bring joy.
Kuna miujiza inaleta furaha kwa maisha ya mtu.
There is a miracle that brings Joy in someone's life.
Na kuna miujiza mingine inaleta stress kwa maisha ya watu.
And there is a miracle that brings stress in someone's life.
Kweli uliomba umepokea,
You prayed and you have received,
lakini mara nyingi unasema afadhali singepata hili.
but sometimes you say, better I could have not gotten this.
Linakuletea shida, halikuletea amani kwa maisha yako.
It brings problems and not peace in your life.
Baraka za Mungu haziambatani na machozi ama uchungu.
The blessings of God are not accompanied by pain or tears.
Ndio maana Mungu akamtabiria Zakaria,
That is why God prophesied to Zechariah
kile ambacho nakuletea
that what I bring to you
kitaleta furaha.
shall bring joy,
Maana Mungu ni Mungu wa kubadilisha machozi kuleta furaha.
because God is the one that changes tears to joy.
Mungu anabadilisha majira na season za mtu.
God changes seasons and times of man.
Anakutoa katika machozi, anakuleta katika furaha.
He delivers you from tears to joy.
Ndio maana yule malaika aliyemtokea Zakaria
That is why the angel that appeared to Zechariah told him, fear not,
akamwambia, usiogope, maombi yako yamejibiwa.
your prayers have been answered.
Mke wako Elizabeth atapata mtoto.
Your wife Elizabeth shall conceive.
Usiangalie miaka aliyonayo,
Do not look at the years you have.
liangalie neno la Mungu.
Look at the word of Jesus.
Liangalie neno, usiangalie miaka.
Look at the word of Jesus.
Lakini kuna maneno hapo Zakaria aliongea.
There are some words that Zechariah spoke. He will be a joy and delight to you, and many will rejoice because of his birth.
Hebu endelea.
For he will be great in the sight of the Lord. He is never to take wine or other fermented drink, and he will be filled with the Holy Spirit even before he is born. He will bring back many of the people of Israel to the Lord their God, and he will go on before the Lord in the spirit and power of Elijah, to turn the hearts of the parents to their children, and to the disobedience to the wisdom of the righteous, to make ready a people prepared for the Lord. Zechariah asked the angel, how can I be sure of this? I am an old man and my wife is well along in years. The angel said to him, I am Gabriel. I stand in the presence of God, and I have been sent to speak to you and to tell you this good news. And now you will be silent and not be able to speak until the day this happens, because you did not believe in my words, which will come true at the appointed time.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise be the Lord.
Wakati alipotabiriwa huo nabii
When the prophecy was prophesied to remove the barrenness, to remove the impossibility,
ya kuondoa utasa, ya kuondoa kutowezekana, alikosa kuliamini hilo neno.
he failed to believe in the word.
Aliyazoea hayo maisha
He was comfortable with the life, and he was contented with the life.
na akatosheka nayo maisha. Wacha nikwambie, wakati wa Mungu ukifika,
Let me tell you, when the time of God comes,
lazima ulichokihitaji kitatendeka.
a must what you desire happens.
Zakaria akamuuliza yule malaika,
And Zechariah asked the angel,
kuna uhakika gani kwamba mambo haya yanaweza kutendeka?
are you sure that these things will happen?
Alikuwa anataka uhakika,
He wanted surety.
aamini kitu kwamba kitatendeka.
He doesn't believe that something will happen.
Neno la Mungu linasema hivi,
The word of God says
alikuwa na mashaka na lile neno, ndio maana akaangalia umri wake,
he had doubts with the word. That is why he looked at his age
akaona hii haiwezekani.
and he saw impossibility.
Tena akaangalia umri wa mke wake,
And he looked at the age of the wife
akasema mke wangu amechapa,
and he said, my wife is old.
yaani huyu sasa hakuna kitu kinaweza kutokea kwake.
There is nothing that shall come forth from her.
Macho ya mwanadamu yanaweza kujaji vitu,
The eyes of men can judge things,
lakini macho ya Mungu sio macho ya mwanadamu.
but the eyes of God are not the eyes of men.
Ndio maana mawazo ya Mungu yako mbali na mawazo yetu.
That is why the thoughts of God are far from our thoughts.
Njia za Mungu ziko mbali na njia zetu.
His ways are far from our ways.
Kile Mungu anachotaka ni wewe kuamini neno lake.
What God wants you is to believe his word.
Zakaria akawa na mashaka na ile neno,
Zechariah doubted the word
akaambiwa mimi ni malaika, nimetumwa kuleta hii good tidings,
and was told, I am the angel. I've been sent to bring this good tidings,
kukuletea habari njema ya kubadilisha maisha yako.
to bring you good news, to change your life.
Akaambiwa utapata mtoto.
Have That you're calling barren, that you're calling of age, that your calling is been used up.
unayemwita kikongwe, unayemwita amechapa, Mungu hamuoni unavyomuona.
God do not see him the way you see him.
Huyo huyo Mungu ndiye atakayemtumia na atapata mtoto, na jina lake huyo mtoto atamwita John, ataleta furaha.
The same same person. God is the one that will use. And she shall conceive a child. And his name, and the name John, he shall bring joy.
Wapendwa, kuna muujiza ukitendeka kwako, unaondoa machozi, unaondoa huzuni, inaleta furaha.
Beloved, there is a miracle when it happens to you. It removes tears. It removes sorrow. And brings joy.
Neno la Mungu linaleta furaha, linaleta tumaini kwa mtu ambaye hana matumaini.
The word of God brings joy, brings hope to the hopeless.
Ninalo tangazo lako.
I have your declaration.
Kuna mtu Mungu, kuna mtu Mungu, Mungu anaenda kuyabadilisha maisha yake, anaenda kuleta furaha kwako.
There is one person God is going to change his life. He's going to bring joy to you.
Machozi uliolia siku nyingi, Mungu anaenda kukufuta, anakuletea muujiza utakaoleta furaha kwa maisha yako.
The tears you've cried many years, God is going to wipe. He's bringing a miracle that shall bring joy to your life.
Akamwambia Zakaria,
He told Zechariah,
nimekumute,
I've muted you.
hautaongea.
You shall speak not.
Usiende kule ukaanza kusupplicate, yani kucirculate ama kufanya nini, akuongea kile kitu ambacho sio hicho.
I don't want you to go and speak opposite of what is not there.
Mungu akamute.
And God muted him.
Alipotoka pale nje
When he got outside, he could not speak.
haongei, amekutana na mjumbe wa Mungu,
He is met with the messenger of God.
haongei. Praise the Lord, Zakaria haongei.
Praise the Lord, Zechariah. He cannot speak.
Kuna mahali Mungu atakugusa hata kama umekutana na yeye, anakumute usiongeongee.
There is a place where God will touch you. That even if you've met him, he meets you not to speak anyhow.
Kule kuongeongea kwako ovyo ovyo ndio kumesababisha wachawi kufunga vitu vyako.
Speaking anyhow has caused witches to tie your things.
Kule kuongea ovyo ovyo kwa Joseph
Speaking anyhow unto Joseph
ndio kulisababisha ndugu zake wamchukie.
has made his brothers to hate him.
Mungu akamute mpaka mambo yale yatakapotendeka.
And God muted him until when those things were accomplished.
Wacha kuongeongea kwamba utanunua hivi na hivi.
Do not speak anyhow.
Yule unayemwongelesha ndiye mchawi wako mwenyewe.
You are speaking to your own witch.
Ukimwambia atajenga nyumba,
When you tell him, I shall build the house,
nakwambia hutajenga nyumba.
I'm telling you, you will never build.
Umechukua mkopo,
You have taken a loan.
magonjwa yameingia,
Diseases have come in.
pesa zote zinaenda, nyumba hakuna kujengwa.
All monies are leaving. No building the house.
Unalipa deni ambalo hukufanyia kile kitu ambacho ulikuwa umepanga kufanya.
You pay the loan that you have not used it good.
Ni huo mdomo wako wa kuongea ovyo ovyo.
It is your mouth that speaks anyhow.
Nimepata mchumba.
I've obtained a suitor.
Ni yupi huyo?
Who is the suitor?
Ni fulani.
He's so and so.
Pigwa mtu fulani na kukataa.
That person is, he's being chased and he rejects you.
Anarogwa, hakutaki tena
He is bewitched and he no longer interested in you.
kwa kuongea kwako ovyo ovyo.
By your speaking anyhow.
Hebu mwangalie jirani yako,
Look at your neighbor.
mwambie chunga mdomo wako.
Tell him to take care of the mouth.
Unapenda kuongea sana,
You love talking too much.
ndio maana unakaa jinsi ulivyo.
That is why you are staying the way you are.
Una maono mazuri, lakini umeongelesha watu ambao hata ni wachawi kabisa.
You have good vision, but you've spoken to witches.
Ndio usiku anakutembelea,
That is why they visit you at night.
wanakwambia haitatendeka hiyo.
They are telling you this will not happen.
Huku na kwa jina la Yesu, hapa jina la Yesu, I bind, una bind nini na wewe umekuwa binded tayari
You're binding in the name of Jesus and are already in bondage
kwa sababu ya kuongea kwako.
because of speaking anyhow.
Si kusema ya kwamba Ati malaika alimfanya vile asiende kushuhudia,
I'm not saying that the angel did that so that he cannot testify.
lakini kuna kitu angekiongea zaidi kuliko vile alivyoambiwa,
But there is something could have spoken more than what he was told.
na angepanda mbegu nyingine ndani ya watu ambao si ya kawaida.
And he could have planted unusual seed in people.
Ndio maana Mungu akamumute kabisa
And that is why God muted him.
na akaambiwa mpaka jambo hili litakapotendeka.
And he was told until these things happen.
Kilichotendeka alipotoka hapo,
What happened when he left?
kazi yake ni hapa tu,
He kept on waving to people.
ana nini tu, wakajua amekutana na Mungu.
And they knew he had met the Lord.
Wale waliokuwa nje wakiomba,
The people that were outside praying,
unajua walipeleka hoja zao kwa Zakaria,
they took their request unto Zechariah.
wakapeleka sadaka zao kwa Zakaria,
They took their offering to Zechariah.
naye Zakaria akazipeleka mbele za Mungu.
And Zechariah took before the Lord.
Kila mmoja akapate kujibiwa sawasawa na sadaka yake.
Everyone to be answered as per the offering.
Hii inamaanisha nini hapa?
What does it mean?
Na haka ndio kafunuka na nakapata saa hii.
And I'm getting the revelation now.
Ni kama mke wa Zakaria alimgusa Mungu.
It's like this wife of Zechariah touched the Lord.
Ndio maana akaambiwa mke wako
And that is why he was told, your wife
atakuzalia mtoto, na huyu mtoto sio wa kawaida.
shall bear you a child. And the unusual child,
Ninaomba unusual miracle ikatendeke kwako.
the unusual miracle happened to you.
Naomba unusual miracle ikahappen kwa maisha yako.
And the unusual miracle happened to your life.
Unexpected miracles zikatendeke kwa maisha yako
Expected miracle to happen to you.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Inamaanisha mke wake, maana Biblia inasema kwamba walikuwa pale nje wakimsifu wakiomba,
The Bible says they were outside praising and worshiping.
na Mungu akaona machozi ya mke wake.
And God saw the tears of his wife.
Malaika akatumwa na speed post,
And the angel was sent by speed post.
akashuka haraka kabla ibada haijaisha,
And came so quick before the service ended.
na akadeliver ile message kwa Zakaria kutoka kwa Mungu.
And delivered the message to Zechariah from the Lord.
Malaika akamtabiria,
And the angel prophesied.
akamtabiria, lakini yeye ule unabii aliuchukulia lightly.
He prophesied, but he took the prophecy lightly.
Umetabiriwa mambo mengi, lakini haufanyii kazi wa unabii.
You have been prophesied, but you're not working on to this prophecy.
Unalala.
You are asleep.
Amka wewe usinziaye, na Yesu atakuangazia.
Awake you that slumbers, and the Lord shall shine on you.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise be to the Lord.
Nataka kumalizia kusema hivi,
I want to finish by saying,
kile ambacho Mungu alikitabiri
what God prophesied
kupitia kwa kinywa cha yule malaika
through the mouth of the angel
kilitendeka.
was done.
Alafu sifa za huyu mtoto
And the praises of this boy,
zilikuwa ni za ajabu sana.
they were so wonderful.
Kwanza kabla hajazaliwa, hata mimba haijaingia, atakuwa mtu mkubwa.
Before he was born, even before conception, he shall be a great man.
Yaani yeye hata kunywa chang'aa wala pombe wala busaa.
He will not take wine or alcohol or buza.
Huyu mtu atajazwa na Roho Mtakatifu akiwa tumboni mwa mama yake.
He shall be filled with the Holy Spirit inside the womb of the mother.
Wewe ni kwa neema ya Mungu tu umejazwa Roho Mtakatifu.
It is by the grace of the Lord you are filled with the Holy Spirit.
Lakini kwanza ulijazwa na moshi wa sigara, baba yako alikuwa anavuta bangi.
First, you are filled with the smoke of a cigarette.
Ulijazwa na pombe la bia.
You are filled with beer.
Mimba yako ilipatikana ulevini wewe.
You are conceived when people are drunk.
Ndio maana Daudi akasema mimba yangu ilipatikana hatiani.
And that is why David said, I was conceived in iniquity.
Wewe ulizaliwa na lilevi.
You were born by a drunkard.
Tena alipokuwa amelewa ni kama alikuwa na mrepu mama yako wakati amelewa.
And
Alimlazimisha wewe geuka huku.
that is how you are conceived.
Lakini neema ya Mungu ikaja kwako.
But the grace of the Lord came unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Neema ya Mungu inabadilisha.
The grace of God changes.
Haijalishi ulizaliwa na nani, ama alikuwa mlevi ama jambazi ama kahaba.
It doesn't matter who bore you.
Jefta alizaliwa na kahaba, lakini akawa shujaa wa Mungu.
Jephthah was born by a prostitute, but he was the mighty man of God.
Kile cha maana ulizaliwa, na ulizaliwa kwa makusudi ya Mungu, na mpango wa Mungu lazima ukamilike kwa maisha yako.
The most important is your born, and born as the purpose of God. And the plan of God must be fulfilled in your life.
Ukiangalia historia ya Yohana, hata wakati anataka kupewa jina, watu wakawa na bishana, maana baba kupeana jina amekuwa mute.
When you look at the history of John, even when he was being named, people were arguing because the father could not speak.
Akafanya kuandika.
And he wrote the name of a child.
Maana mke naye alikuwa katika spirit.
Because the wife also was in the spirit.
Elizabeth alikuwa katika roho.
Elizabeth was operating in spirit.
Ndiye aliyesema aitwe John.
He said she should be called John.
Wengine wakasema katika ukoo wetu.
Others says in our lineage.
Wewe unafikiria kwamba naongea kitu ambacho sio sicho?
You think I'm speaking what is not there.
Acha tusome ndio uelewe. Mara nyingine majina ya shetani na ya Mungu, watu wanang'ang'ania ya shetani kuliko kung'ang'ania jina la Mungu.
People are fighting for the name of the devil more than the name of God.
Jesus. Hebu nataka anzia mstari wa 21. 21 hiyo Luka tu.
Verse 21. Meanwhile, the people were waiting for Zechariah and wondering why he stayed so long in the temple. When he came out, he could not speak to them. They realized he had seen a vision in the temple, for he kept making signs to them, but remained unable to speak. When his time of service was completed, he returned home. After this, his wife Elizabeth became pregnant and for 5 months remained in seclusion.
Soma mstari wa 57.
Verse 57 says, when it was time for Elizabeth to have a baby, she gave birth to a son. Her neighbors and relatives heard that the Lord had shown her great mercy, and they shared her joy. On the eighth day they came to circumcise the child, and they were going to name him after his father Zachariah. But his mother spoke up and said, no, he is to be called John. They said to her, there is no one among your relatives who has that name.
Yaani hakuna katika ukoo wenu
There is no one among your relatives
anaitwa jina hilo John.
that has been called John.
Inabidi tu uitwe Onyango, lakini kuitwa jina lingine Moses haiwezekani.
You are forced to be called Onyango, but to be called Moses, it is impossible.
Unakuta kwamba watu wakawa wanafuata mila na desturi zao.
And people are pursuing their traditions.
Watu wanaopewa majina ya babu zao na baba zao,
People are given the names of their grandfathers and fathers.
wakamwambia ya kwamba kwenu hakuna mtu anayeitwa jina hili, anaitwa John.
And they said, in our lineage, no one is called John.
So hakuna haja kumuita John.
No need to call him John.
Lile jina ambalo anataka kukupatia ni jina ambalo limekuwa na maagano ya kuzimu.
The name they want to give you, it has a name that has a hell covenant.
Ni jina la babu yako aliyekuwa mlevi na mchawi.
It is the name of your witch grandfather and a drunkard.
Jina ulilopewa ni jina la mtu ambaye alizalia nyumbani.
The name that you're given is of someone that gave birth at home.
Ni jina la mtu mshirikina.
It's a name of a sorcerer.
Ni jina la mtu mzinzi.
It is a name
Mtu mzinzi.
of a fornicator.
Sasa umepewa hilo jina.
You have been given the name.
Ndio maana Elizabeth akasema hapana, anaitwa John.
That is why Elizabeth said no. He is called John.
Kumbe huyu Elizabeth alikuwa rohoni.
Elizabeth was in the spirit.
Aliye katika roho huyajua mambo ya rohoni.
Who is in the spirit knows the things of the spirit.
Unateswa na hilo jina ulilopewa.
You are oppressed by the name that you are given.
Unaitwa cha usiku.
You are called night.
Wewe unafikiria mapepo yatakosaje kukufuatilia?
Do you think the demons will not come after you?
Unaitwa hayawezekani.
You are called impossible.
Unatakaje yawezekane kama unaitwa hayawezekani?
How do you want it to be possible if you are called the impossible?
Unaitwa taabu.
You are called problems.
Kwa nini taabu isikuje kwako?
Why can't problems come to you?
Unaitwa shida.
You are called problems.
Kwa nini shida isije kwako?
Why can't problems come to you?
Kila jina linabeba maroho.
Every name carries the spirit.
Ndio wakati wa moja, malizia hapo. Uangalie mambo yale ya roho jinsi yanavyoenda. Maana hawa watu wawili, mtu na mke wake, alikuwa katika spirit.
The wife and the husband were in the same spirit.
Soma.
Verse 62 says, then they made signs to his father to find out what he would like to name the child. He asked for a writing tablet, and to everyone's astonishment, he wrote his name John.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Naye akaandika nini? John. Na hawakuwa wameongea na mke wake, maana huyo alikuwa amekuwa muted.
They had not agreed with the wife because he had been muted.
Lakini kile mke alichosema ndicho ambacho mume alikuja kufanya.
But what the wife said is what God came to do.
Wote walikuwa katika roho moja.
They were in one spirit.
Wapendwa, umeomba, umeomba.
You have prayed and prayed.
Usikate tamaa, usivunjike moyo.
Do not despair or lose hope.
Ah, Jesus. Soma Waebrania 11:11 nimalizie hapo. Hebrews 11:11.
Hebrews 11:11 says,
Sijui utamhesabia Mungu kuwa ni nani? Chanzo cha matatizo yako ama suluhisho ya matatizo yako.
I don't know how you'll count God. Is it the beginning of your problems or your solution?
Soma hapo.
Hebrews chapter 11 verse 11. And by faith, even Sarah, who was past childbearing age, was enabled to bear children because she considered him faithful who had made the promise.
Rudia tena usome vizuri.
And by faith, even Sarah, who was past childbearing age, was enabled to bear children because she considered him faithful who had made the promise.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise be to the Lord.
Sara alimhesabia Mungu kuwa ni mwaminifu.
Sarah counted God to be faithful.
Na kule kumhesabia Mungu kuwa mwaminifu,
And they are considering God to be faithful
kwa sababu Mungu alimwahidi kwamba atapata mtoto.
because God had promised her to bear a child,
Na kile Mungu alichomwahidi akakiamini,
and she believed what God told her.
akamhesabia haki Mungu
And she counted God as righteous,
ya kwamba ni mwaminifu na kile alichokizungumza.
that he's faithful to his words.
Kile alichoniambia lazima atakitenda.
What he said he need to do,
Sijui nitakaa miaka mingapi.
I don't know it shall stay for long.
Jambo moja nimemhesabia Mungu ni mwaminifu.
One thing I've counted unto God is faithful.
Wanadamu watakuwa waongo, lakini Mungu ataremain kuwa mwaminifu.
Men can lie, but God shall remain faithful.
Abraham alimhesabia Mungu kuwa ni mwaminifu,
Abraham counted God as faithful
maana aliamini lile neno la Mungu aliyomwambia,
because he believed what God told him.
naye Mungu akamhesabia haki Abrahamu.
And God counted righteousness unto him.
Sara kwa kumhesabia Mungu uaminifu
By Sarah counting God as righteous, obtained a child.
akapata mtoto. Mungu sio chanzo cha shida yako.
God is not the beginning of your problem.
Mungu sio chanzo cha magonjwa kwako.
It's not the beginning of your problems.
Mungu sio chanzo cha umaskini wako.
It's not the beginning of your poverty.
Yeye alidhihirishwa ili kuzivunja na kuziharibu kazi za shetani.
He was manifested to destroy and to scatter the works of the enemy.
Haijalishi umeomba miaka mingapi.
It doesn't matter how many years you've prayed.
Jambo moja nalojua,
One thing that I know,
Mungu anaenda kukutendea.
God is going to do for you.
Cha maana ni uwe katika uaminifu.
The most important is be faithful.
Uwe mwaminifu.
Be faithful.
Umtumikie Mungu kiuaminifu.
And serve God in faithfulness.
Muabudu Mungu kwa uaminifu.
Serve Him in faithfulness.
Toa kwa uaminifu.
Give in faithfulness.
Funga na kuomba kwa uaminifu.
Fast and pray in faithfulness.
Njoo kwa ibada kwa uaminifu.
Come into fellowship in faithfulness.
Mungu kuna mambo ambayo anaangalia kwa maisha yako.
There's some things God looks in your life.
Na anapoona udhihirisho wa upendo wako kwake,
He doesn't see the manifestation of His love to you.
akiuona ule upendo wake kwake.
When He sees your love towards Him, praise be to the Lord.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Melissa, Bwana asifiwe. Usijaribu kutena kumfunga mtoto pembe hizo. Unaona hiyo kitu mfunga. Hiyo design usiwahi kumfanya kitu kama hicho.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Uaminifu
Faithfulness.
utasababisha unusual miracles.
It will cause unusual miracle.
Kumwabudu na kumtumikia Mungu kwa uaminifu,
Worshipping and serving God in faithfulness,
Mungu ataachilia wingu la utele wa baraka kwa maisha yako.
God shall release a cloud of abundance and blessing unto your life.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise be to the Lord.
Si unamkuta Zakaria alikuwa ni kuhani wa Bwana,
Zachariah was a priest of the Lord.
lakini angalia aliyoyapitia.
See what he went through.
Na alikuwa Mungu amemshuhudia kwamba ni mwaminifu,
And God testified that he's faithful.
lakini huku hakuna kitu hana,
But there is something he lacks.
ako na issue zake na Mungu,
He has his own issues with God.
lakini Mungu alizitatua kwa wakati uliokubalika.
And God dealt with the issues with the accepted time.
Ni ombi langu na dua yangu kwako
It is my prayer and my supplication that this year,
mwaka huu, uwe conqueror kwa maombi,
that you be conquering prayers,
uwe conqueror kwa uaminifu,
that be conquering faithfulness.
umpende Mungu kuliko siku zote,
You love God more than all days.
umtumikie Mungu kwa roho yako yote,
You serve God in all your heart, with all your strength, and in all your wealth.
kwa nguvu zako zote na kwa mali zako zote. Huu ndio wakati wa kudemonstrate mbele za Mungu kwamba unampenda,
This is the time to demonstrate your love unto God.
kama jinsi alivyodemonstrate kwako kwamba alikupenda,
The way he demonstrated to you that he loves you.
akakubali kuteseka kwa ajili yako, akakubali kufanyika dhambi, yeye hakuwa na dhambi,
And he accepted to suffer for your sake. And he was made to become sin who did not have sin.
akayavumilia mateso yake, mateso yote ili ukapate kuokolewa.
And he persevered all the tribulations for you to be saved.
Ni upendo wa jinsi ya namna gani huu ya mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake?
What sort of love is this? For someone to give his life for his friends.
Mtumikie Mungu,
Serve the Lord.
muabudu Mungu wakati hauko upande wako.
Worship God. The time is not on your side.
Usidhanie kwamba una miaka mingi.
Do not think you have many years.
Kuna watu wana miaka kama yako hawapo.
There are people with the same age, but they are no more.
Kuna watu wana miaka michache kuliko yako hawapo.
People have fewer, they are of younger age than you, but they are no more.
So usimwekee Mungu kwamba nikifika wakati fulani ndo namtumikia Mungu.
Do not put to God that when it reaches a certain time, I'll serve him.
Wakati una hiyo nguvu na capacity, mtumikie Mungu kana kwamba hutamtumikia tena,
When you have power and capacity, serve him as if you'll serve him no more.
kama alivyofanya Zakaria.
The way Zachariah did.
Hakuwa na stress ya aina yoyote.
He did not have any sort of stress.
Ndio maana Mungu akamwita righteous,
And that is why God called him righteous.
kwa sababu jinsi anavyomtumikia Mungu, na huku bado ako na issues
The way he served the Lord. And still he had issues
ya kwamba hana mtoto.
of childlessness.
Wewe ukikosa kitu hata kanisani huna haja nao.
If you lack something, even you're not in need of a church.
Hiyo inaonyesha kwamba humpendi Mungu,
It shows you don't need God.
bado uko katika dunia.
You are still in the world.
Unamfuata Mungu kwa sababu upate kitu kwake.
You follow God because you want something from him.
Akasema mnanifuata kwa sababu ya mikate mliyokula juzi,
He said you pursue me because of the bread you had the other time.
si kwa sababu mnanipenda, lakini hiyo mikate sitawapatia tena.
Not because you love me. But I shall not give you this bread anymore.
Mpende Mungu kwa roho yako yote.
Love the Lord with all your heart.
Usimpende Mungu kwa sababu ya akupatie vitu.
Not for him to give you things.
Ni neema ya Mungu tu ya wewe kuwepo siku ya leo.
It is by grace that you are here today.
Na ukikosa kumtumikia Mungu, Mungu anasema ataamuru hata mawe yamtumikie.
And if you fail to serve him, he can command even the stones to serve him.
Kubali kumtumikia Mungu wakati unakuwa na hiyo nguvu.
Allow to serve the Lord when you have the strength.
Tena umtumikie Mungu kwa uaminifu, na Mungu atakupatia haja ya moyo wako
And serve him in faithfulness. And God will grant you the desires of your heart for your joy to be fulfilled.
ili furaha yako ikapate kutimilika. Na kile atakachokuletea atakuletea kitu cha furaha, sio machozi.
And what he shall bring will be of joy and not tears.
Maana baraka za Mungu haziambatani na uchungu.
Because the blessings of God are not accompanied by tears.
Mara nyingine unakuta kwamba hata watoto wameleta machungu kwako,
Sometimes even your own kids have brought tears or pain in you.
mpaka unaanza kumlaumu Mungu, kwa nini ulinipatia huyu mtoto?
And
Kumlaumu Mungu, kwa nini ulinipatia huyu mtoto?
you start blaming God that why did you give me this son?
Deal na hiyo issue,
Deal with that issue.
kama vile Isaac alivyodili na hiyo issue.
Isaac dealt with the issue.
Na Mungu ni mwaminifu.
And God is faithful.
Simama kwa miguu yako.
Rise on your feet.
Ni nani atakufa ukikata? Wokovu nisongezewe vivi hivi nitwaye takufa ukikata. Wokovu nisongezewe vivi hivi na vita vikitimia, nami nikishinda pia. Vivyo nitakulilia wewe na vita vikitimia, nami nikishinda pia. Vivyo nitakulilia wewe vivi hivi nami nikishinda pia. Vivyo nitakulilia wewe vivi
Father, in the name of Jesus,
Ninalinua na kulihimidi jina lako.
I exalt and glorify your name.
Ulisema Bwana, tujifundishe kwa wale waliotutangulia,
You say that you may teach yourself from those who are before us.
jinsi vile ambavyo Abraham alisimama katika wewe,
The way Abraham stood in you,
alisimama katika imani ya kuliamini neno lako,
he stood by faith of believing your word.
na kila kitu ulichomwahidi Bwana aliamini.
And whatever he promised him, he believed.
Ndio maana Bwana ukamhesabia haki,
And that is why you counted him righteous.
ndio maana akaitwa rafiki yako.
And he was called your friend.
Na hakuna rafiki wanafichana siri,
There is no friend that you hide secrets from.
huwa kila mmoja anajifunua kwa mwenzake.
Everyone opens up to each other.
Sara akakuhesabia kuona haki,
And Sarah counted him righteous.
wewe uliyemwahidi mtoto.
You that promised him a child.
Na kwa sababu Bwana alikuhesabia haki,
And because he counted you righteous,
tena akakuhesabia kuwa ni Mungu mwaminifu,
and he counted you as a faithful God,
kile ulichomwahidi alijua utamtendea.
because what you promised, she knew you were going to give her.
Hakusikiliza watu wanaongea nini, lakini lengo lake ni kusikia wewe unasema nini.
She never heard what people were saying. The most aim was to hear what you're saying.
Na yale aliyoyasikia kwa watu, bado akasema, Mungu, katika hayo unasema nini?
And what she listened from people. And he said, in between these, what are you saying?
Maana yeye alikuamini wewe,
Because she believes in you.
aliliweka tumaini lake kwako.
She put her hope in you.
Ndio maana Bwana ukambariki, na yeye akashuhudia katika kinywa chake akasema, Bwana amenifanyia kicheko.
And that is why you bless her. And he testified by her mouth, God has made me laugh.
Muujiza uliompatia ilikuwa ni kicheko,
You gave her a miracle that laughs.
ulimpatia furaha kwa maisha yake.
You gave her joy in her life.
Naye Elizabeth akasema, uliliangalia teso la mjakazi wako,
And Elizabeth said, you saw the tribulation of your servant,
ukaiondoa aibu kwa Maisha yake.
And remove the shame out of her life.
Bwana ukampatia furaha kwa sababu alikutumikia kwa uaminifu.
And you gave her joy. Because she served in faithfulness.
Hata kama alikuwa na problem, alikuwa na issues kwa maisha yake ya kukosa mtoto,
Though she had problems, she had issues in her life of childlessness, of lacking the job, of diseases, of debts, of problems.
ya kukosa kazi, ya magonjwa, ya madeni, ya shida, lakini Bwana aliendelea kukuamini wewe.
But the Lord kept on believing in you.
Baba, katika jina la Yesu, umelituma neno lako ili kaweze kutuponya.
Father, in the name of Jesus, you have sent your word for it to heal us.
Mungu wa rehema, angalia watoto wako hawa Bwana, kila aliyesikia na kutenda
The Lord of mercy, look at your sons, Lord. Whoever he had and did
atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mito, na huzaa matunda yake kwa majira, wala majani yake hayanyauki.
will be likened by a tree that has been planted by the riverside, that bears the fruits in its season, and its leaves will not wither.
Kuna watu wameishi katika issues nyingi,
People have lived in many issues,
lakini Bwana amekutumana kutegemea wewe.
but they have depended and put their hope in you.
Naomba Bwana ukayaguse maisha yao,
I pray that you may touch their lives.
kama ni wagonjwa ukapate kuwaponya.
If they are sick, may you heal them
Bwana, futa machozi yao, kutana na mahitaji ya mioyo yao,
and wipe their tears. Meet the desires of their heart
ili furaha zao zikapate kutimilika.
for their joy to be fulfilled.
Bwana, ulitenda kwa Zakaria, ulitenda kwa Sara, ulitenda kwa Abraham, ulitenda kwa Elizabeti, ulitenda kwa Hana, ulitenda kwa mke wa Manoa.
You did it to Zachariah. You did it to Sarah. You did it to Abraham. You did it to Elizabeth. You did it to Hannah. You did it to the wife of Manoah.
Haujabadilika Bwana.
You have not changed, Lord.
Wakumbuke watoto wako, unayajua mahitaji yao kwa uaminifu wako Bwana.
Remember your children. You know their desires. By your faithfulness, Lord.
Bwana, ukawatendee sawasawa na maisha, sawasawa na mahitaji ya mioyo yao.
May you do it for them as per their desires of their heart.
Kila mmoja ukapate kumtendea sawasawa na uaminifu wake, kwa utukufu na heshima jina lako.
May you do it to everyone as per their faithfulness. For the glory and honor of your name.
Wabariki watoto wako hawa Bwana, bariki watoto wako hawa Bwana.
Bless your children, Lord. Bless these your children.
Mungu mtakatifu wa Israeli,
Lord, the Holy One of Israel.
haijalishi amekaa miaka mingapi na hizo issues walikuwa nazo, lakini Bwana, siku ya leo kuna unusual miracles inaenda kuhappen kwa maisha yao, kama ulivyotenda kwa Zakaria.
It doesn't matter how many years with the issues they had. But Lord, today, there is an unusual miracle that is going to happen on their lives. The way you did to Zechariah.
Bwana, unaenda kutumana kwa maisha ya watoto wako hawa, kuwapatia tumaini katika siku zao, katika jina la Yesu Kristo.
God, you're going to send someone in their lives to give them hope in their future days. In the name of Jesus, I say thank you,
Baba, nasema asante kwa maana hayo yote yanaenda kutendeka
because it's going to happen
ili jina lako likapate kutukuzwa kupitia kwa mtu huyu mwaminifu.
for your name to be glorified
Bwana, pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo.
through this faithful person. Receive praises and honor. In the name of Jesus Christ, I've prayed and believed.
Nimeomba hata na kuamini. Mtu mmoja aseme amina ya nguvu.
One person to say amen.
Mtu mmoja aseme amina ya nguvu.
One person to say a powerful amen.
Pate Yesu makofi na vigelegele.
Give a shout and clap for Jesus.
Kuna mtu katikati yetu,
There is someone in our midst
Mungu anaenda kurudisha furaha yako.
that God is going to restore your joy.
Kuna kitu anachoenda kutenda kwa maisha yako
And what is going to do in your life
kitaleta revival katika maisha yako.
shall bring revival unto you.
Kuna kitu ambacho ulikuwa umemwaminia Mungu kukutendea,
You trusted God to do something for you.
na wiki hii ambayo tunaanza leo, hautafika siku ya Wednesday,
And the week we are starting, you shall not reach Wednesday
hiyo kitu itakuwa imekuja kwako katika jina la Yesu Kristo.
before it comes to you. In the name of Jesus Christ.
Haitafika Wednesday kabla hujapokea hiyo kitu katika jina la Yesu Kristo.
Wednesday will not reach before receiving it. In the name of Jesus Christ.
Mungu anaenda kufurahisha, maana ameuona uaminifu ndani yako,
God is going to give you joy because He's seen your faithfulness.
na hicho kinaenda kutendeka ili jina lake likapate kutukuzwa.
And that is what is going to happen for His name to be glorified.
Hebu mpatie Yesu makofi na vigelegele.
Clap and give a shout to Jesus.
Mpatie Yesu makofi na vigelegele.
Give shout and give a clap to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna mtu anasikia muwasho ni kama amekula pilipili.
There is someone that feels itch as if he has eaten pepper.
Yesu anakuponya hiyo hali.
God is healing the condition.
Usikose kuja katika ibada ya revival ya jioni,
Do not fail to come into the revival meeting in the evening,
maana Yesu ana mpango mzuri juu ya maisha yako.
because God is planning good in your life.
Wewe postpone mipango yote ulionayo,
Postpone all your plans and come,
njoo na utamuona Mungu.
and you shall see the Lord.
Vile Mungu alivyoonekana kwa watu wengine,
The way God was seen to other people, He shall be seen to you.
anaenda kuonekana kwako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu, ni wakati wa kwenda kutoa sadaka, malimbuko,
Father, in the name of Jesus, it is time to give our offering, first fruit,
fungu za kumi, shukurani,
the tithe, thanksgiving,
Baba, na sadaka ya upendo.
and the offering of love.
Kila atakayetoa kwa uaminifu,
Whoever shall do it in faithfulness,
Bwana umbariki sawa na uaminifu wako.
bless them as by their faithfulness.
Maana ulisema kile mtu apandacho
Because you say, whatever man sows is what he shall reap.
ndicho atakachovuna. Wasivune mabaya,
Let them not harvest evil, but harvest good.
bali wavune mema. Wajifundishe kutenda mema, ili wema ukapate kuwafuatilia hao na vizazi vyao, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
To train themselves to do good, for the goodness to follow them, them and their generation. In the name of Jesus. Amen.
Naweza kukaa kaanza kuandaa sadaka yako. Andaa sadaka yako, andaa fungu lako la kumi. Na wakati unapofanya maandalizi, nataka kukuchallenge na kitu kimoja. Mungu ni kama nani kwa maisha yako, ama umemchukulia kama mtu wa kawaida tu? Ukimwona Mungu ni mtu wa kawaida, hakuna kitu tangible cha Mungu kitakachodhihirika katika maisha yako. Usimzoee Mungu. Ni lazima tukubali kuishi katika maagizo yake ambayo aliyazungumza katika Deuteronomy 28 verse 1 to 14. Na mtu ambaye hataki kukaa katika maagizo yake anaishi katika misingi ya Deuteronomy chapter 28 verse 15 na kuendelea. Sometimes mtu anaweza kusema amerogwa ni mapepo, kumbe si mapepo, ni Mungu ndiye amedeclare war na wewe. Hata aje nani akuombee upakwe mafuta na nani, kama Mungu amedeclare war na wewe, kuna vitu ambavyo utafikiri umerogwa na hujarogwa, ni kwa sababu haujamtendea Mungu haki. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu mbele za Mungu ni jambo la maana sana. Wapendwa, dunia hii tunaoishi tuko na miaka michache. Tumejua kuwaserve watu zaidi na our wealth kuliko kumserve Mungu. Kuna neno huwa napenda kuambia watu, wameheshimu sana their landlords and landladies more than God. Ile sacrifice ambazo umempatia landlord, amejenga nyumba nyingine, lakini kwa Mungu sufuri. Unampatia landlord 30, 20, 15, 5, lakini ukifika kwa Mungu unayajua wewe mwenyewe. Ndio maana Yesu akasema hapendi mabaya ya kupate mara ya pili. Ndio maana nikakuuliza, unamuona Yesu kama nani? Unamchukuliaje Yesu? Kwa maana shida sana alikuwepo kabla wewe kuwepo. Na halafu nikwambie ni kwa nini Mungu sana sana anapenda kuzungumza kuhusu spirit, roho itendao dhambi ndio itakayokufa. Wewe ulikuwa spirit, lakini spirit yako unaifanya kuwa ina rebel against your creator. Kila anachokuambia hukifanyi, ni roho inaitwa roho ya uasi. Sasa jiangalie wewe mwenyewe, hata simwangalie jirani yako. Ile roho iliyo ndani yako ni roho ya uasi. Niambie, umekula vingapi wiki hii na pesa ngapi? Umesafiri na fare ngapi wiki hii?
Na mwezi mzima umetumia pesa ngapi kama fare? Na inapofika wakati wa kumtolea Mungu unafanyaje? Mimi nakwambia sije nikadaiwa damu yako kama sikukwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Wakati utakapofunguliwa na umuone Mungu ni nani katika maisha yako, kuna roho fulani itatoka na ni roho ya uasi. Roho ya uasi ni roho nyingine mbaya sana, lakini mara nyingine inakaa kama roho wa Mungu. Biblia inasema atakuja kama nini? Malaika wa nini? Malaika wa nani? Simujibu kwa nguvu. Wanakuja kama malaika wa nani? Si wanasema Bwana asifiwe? Si ni kweli? Lakini kumbe ni roho ya nini? Ya uasi. Kutoa hakuna mafundisho mengi. Kutoa ni upendo wa mtu ndani yake na Mungu. Hata tulete mwalimu akushinde hapa akufundishe kutoa, lakini kama hautakuwa na ule upendo wa kweli wa Kristo aliyejitoa kwa ajili yako na ujitoe kwa ajili yake, hata paje nani, utatoa sadaka kwa misusumuko, lakini ukishatoka hapo hiyo kitu maana haimo kwa, haiko ndani yako. Mimi hakuna kitu ambacho Mungu siwezi kumtolea kama niko nacho, anything, hakuna. Kwa sababu gani? Ninakumbuka mahali aliponitoa. Nikikumbuka hayo tu, mara nyingine naona nimemkosea Mungu sana, sijafanya kile kitu ambacho ni cha kumpendeza yeye. Ndio maana Mungu akawa anawaambia wana wa Israeli, usisahau mahali Mungu alipokutoa pale Misri. Usisahau wakati ulipokuwa unalala kwenye ngozi chini. Leo unalala na kitanda bake na mataa. Ukiswitch namna hii inaleta joto, mattress inafura, inakuletea joto. Usisahau mahali Mungu alipokutoa. Hiyo iwe ni maki yako, na hiyo ndio itakao kuongoza wewe kumfuata Yesu vizuri. Usisahau mahali Mungu alikutoa. Na ni kwa nini anasema hivyo? Akasema katika Kumbukumbu la Torati, akasema usisahau kwamba ni mimi Mungu ninayekupatia nguvu ya kukufanya wewe upate nini? Utajiri. Si kwa nguvu zako wala kwa bidii yako, ni yeye anayetupatia ile nguvu, power ndani yetu ya kuwa na kile ulicho nacho. Once unaposahau, urudi katika wanadamu na uone kwamba vitu hivi vyote ni kwa bidii yako, kwa nini yako. Wapendwa, kuna wakati utafika wa kukataliwa, akisema siwajui, ondokeni kwangu enyi wana wa Ibilisi. So tunapofika mahali pa kumtolea Mungu, kwanza usitoe kwa sababu ya kutoa tu, kwa sababu ya haraka kutoa. Kwanza fikiria, huyu Mungu ninayemtolea ni nani kwangu? Pili, ni kina nani katika Biblia ambao tunaweka kama reference walivyomfanyia Mungu? Kuna waasi na kuna watu righteous waliomtumikia Mungu na uaminifu. Na kuna waasi ambao Mungu aliwabariki lakini wakaamua tu kumfanyia uasi. Ukikumbuka hayo, itakuwa ni kama compass kwa maisha yako. Compass, ukiwa umepotea, ukiangalia hivi inakuonyesha umepotea na degree ngapi, alafu unakuta kwamba inakuonyesha kwamba ni rudi hivi, enda left, alafu nakwambia sasa ni kama tu hii mauba yetu tunayoipanda, hii mauba, kama umepotea, si nakwambia umepotea, si nakwambia hivyo tena, nakwambia hata bakia mita fulani, enda right, hapo inakwambia umefika. Ukipotea inakwambia umepotea. So compass, Roho Mtakatifu anaweza kushauri kwamba umepotea, anakuelekeza katika zile njia za Mungu. So wakati unapoenda kutoa, usitoe kana kwamba unamsaidia Mungu ama Mungu ana shida sana. Hapana, Mungu alikuwepo kabla sikuwepo, na Mungu anajitegemea.
Ni sisi hatuwezi bila nani? Mungu. Ukielewa hayo katika maisha yako, then kusacrifice kwako itakuwa ni jambo rahisi sana. Karibuni kwa sadaka zenu. Naanzia upande wa right, njoni hivi. Alafu nije hapa, nije hapa, nije hapa. Karibuni. Ukiwa unatoa sadaka zako, nikupatie neno la kukuchekesha. Wakati ukienda kwa hoteli ukila sahani moja, kwa sababu umekula sahani moja, ukiitisha sahani la pili hutalipa sahani la pili. Sasa umekuja ibada ya kwanza, useme nimetoa kwa ibada ya kwanza, umekula tena neema ya pili. Sasa katika neema hiyo, karibuni hapa. Wakati hawa wanakuja hivi, na nyinyi mjiandae. Karibuni upande wa huku sasa. Hapa katikati, karibuni. Karibuni upande wa huku. Mimi naona kuna watu hako katika ibada kule na Asha, naona hao watoto hapo nyuma wana stori zao, kile hushughuliki kabisa. Basi wale ambao wana fungu la 10, please come forward. Sio huyo, ni hawa hapa. Angalia. Ni hawa hapa. Hawa. Hawa watoto wawili hapa huko nyuma. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa sababu ya watoto wako hawa ambao umewaleta katika ibada hii. Wakiwa katika mikono yao Mungu wamebeba sehemu za kumi. Sehemu ya kumi ni moyo wa mtu. Sehemu ya kumi ni damu ya mtu, ni nguvu ya mtu. Ametoa uhai wake, sehemu ya maisha yake amecontribute kwako. Amekubali kusacrifice damu yake, nguvu yake, uweza wake, mapato yake, sehemu ya kumi amejipunguzia kwa sababu ya kulitii neno lako. Baba, hakuna mtu aliyetenda kwa uaminifu ukashindwa Bwana kumbariki na kumwinua mtu huyo. Nami ninaomba Bwana, kila mmoja sawasawa na uaminifu wake, mtu huyu ukapate kumbariki kwa utukufu wako, ukamkemee yule alaye na yule mharibifu. Zaidi ya yote Bwana, wema na uaminifu wako ukadhihirike katika maisha ya watu hawa Bwana, kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. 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 Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Ubarikiwe kwa jina.